Na roho.
Tulianza na
Tulianza na roho, tulianza na roho. Ona sasa tunamalizana. We. Haya vibrato.
Haya, mnajitambulisha. Kama kuna mtu anajitambulisha, ajitambulishe basi.
Hiyo ndio introduction.
Mimi naitwa Fini.
Not Fini.
Eh.
Fini.
Sasa niko na majina mob.
Tutaanza hiyo leo.
Leo.
Fini. Fini. Fini.
Fini. Oh, Fini.
Fini.
Mimi ni Fini.
Yo ni T.I. Tony Ice.
Link. Leo ni hapo tu.
Haina shida.
Nandia.
So wiki yangu imekuwa poa, haijakuwa busy sana, lakini tunashukuru. Kuna swali moja nilikuwa naulizwa as in wewe kama, wacha tuanze na madem, juu ndio inakuanga obvious. Wanauliza wewe kama mdem unafaa uulize mdem mwingine, yaani unafaa umcompliment, umwambie unakaa poa nini nini. As in ni kitu normal ama si kitu inafaa iko iki happen?
Msi anapenda.
Yes.
Hey, ni normal kwangu. For me. Mtu akikaa poa, mbona usimcompliment? Me, I can even compliment a stranger. Nimwambie, unakaa poa.
Bora ni mdemu.
Everyone.
Oh.
Sasa kama ni hiyo scenario ile ya mdem kwa mdem,
But kuna wengine unaweza wa approach. Mi kama nishai approach mwingine tao. Hadi alikuwa like, hey, nikamwambia ni juu nimeona unakaa vizuri, dressing code yako inakaa poa. Like the fashion alikuwa nayo, makeup, alikuwa tu anakaa poa.
Sasa
Ndio mdemu pia akiona timu mdemu yake kuja kumwambia nakaa poa atajua huyo anataka kuichapia.
Atafikiria ni nini?
Eh. Eh.
Napigwa.
But I think ni si
mpatie
Nana.
perspective ya compliments tumeipeleka vibaya.
namba tu mgeni, namba mgeni.
Unaget?
Ama ni Melissa.
Tume misconcept. Mtu akikupatia compliments ati there's something hiyo ifai kukua. Ukicheki mtu anakaa fiti, mwambie hey, unakaa fiti. Hiyo ina boost confidence yake na wewe tu. Especially kama ni beshte yako. Stranger, that's a bit weird. Stranger, it's a bit weird.
Cause najiuliza kama ni stranger, wewe huoni kama una cause yani attention nyingine mob,
Eh.
Ina focus attention.
alafu ndo ukishindwa kuihandle, kama nani anajua atashindwa kuihandle, huo mtu akikuja sana mambo zingine mob, utahepa.
Ah, ni kumwambia tu unakaa poa hivyo.
Au umehepa.
Juu nisipomwambia kitu itakuwa inanisumbua niko
Na mtu aipatana na yeye.
Inakusumbua. Huyu ni stranger mtu akipatana inamsumbua aje?
Yaani unataka tu
alikuwa anakaa poa like kila kitu eh.
na sikuambia.
Unajua hiyo nini?
Hapo ndo unaingia NGC unasema, "Hi NGC, I saw this lady, she was looking very well, but I failed to tell her."
Yeah.
Lakini siwezi ingia NGC.
Juu kuna watu wanaendanga wanaambia msee, unakaa fiti, naweza kupiga picha. Napiga picha. Hiyo sasa umeshamaliza kila kitu.
Are you wait?
Na kama hataki, unamuulizanga yeye naweza.
Eh. Naweza kupiga picha? Why?
Si utaenda
Sika umependa hiyo look, umependa fashion, wewe ni msee uko obsessed na fashion nini.
Si unasikia amesema story na fashion.
Unapiga picha?
Makeup.
Eh. Juu msee labda ametoka Okeja hata ana simu inaweza mpiga picha poa ya kumbukumbu.
Okay. Hii Nairobi tuko leo, I don't think kuna mtu anaweza kubali kupigwa picha.
Iko, kuna watu wanapenda.
Unaweza, wewe ni venye wewe
Like unamuuliza, sio umemuuliza.
Aya, wewe
Si ati unampiga random.
umeulizwa si random.
unasema story ya picha, si ndio? Na sasa video. Video sasa ndo worse. Umeona wale wase wenyewe wanga wanarushiwa ki red carpet hivi. Anaambiwa apitie hapo.
Eh. Eh.
Oh.
Obviously anajuanga kuna msee at the end of the red carpet, kuna msee mwenye ana record.
Ana record.
Sasa tu ni nini? Ni the same thing. Ni ile tu bora umeuliza. Ile yenye unapiga tu hivi random, hiyo ndo noma.
Though hiyo random pia kuna TikTok kuna msee fulani alikuwa ana record macouples. Eh, macouple. Wewe bora uko wewe na chali yako mnatembea mmeshikana mkono ana record.
Amesha record.
Hapo anazicompile anazie.
Town.
Na alikuwa anaika ana record nyuma ama hadi mbele?
Alikuwa anachukua sura tu mkiingia hivyo.
Oh.
Unaona ile venye unachukua tu wasee kama wako in a relationship hivyo wakipita.
Na kama sio watu, na kama ni baba na mtu.
Yeye ajali, alikuwa ana record tu hivyo. Eh, ana record tu.
Bora amepost.
Eh, bora anataka
Yeye anataka comment.
Eh.
comments, anataka tu hizo clicks.
Oh.
Lakini ni somehow tricky hiyo juu sasa
Hiyo ni kaa kuinfringe privacy ya msee.
Hata kuna mwingine nilikuwa naona alikuwa anapiganga photo fiti za tao ile time kulikuwa kunanyesha. Alikuwa anapiga tu wasee, unaona msee anaenda tu akinyeshewa nini, mwingine ako na mavuli. Lakini kwa naangalia hizo photo, yes zinakaa fiti, lakini niko like hapa kukiwa na msee mwenye ako anataka atokee kwa internet, si inaweza leta noma sana.
Well, I think pali tu inaweza leta noma ni ka sura yake inaonekana.
Yeah, alikuwa anachukua hadi sura.
Inaonekana clearly. Hiyo basi.
Na sidhani kama ameuliza msee.
Siku hizi tao hakuna mahali unajificha, kamera iko kila mahali. Either ni selfie man amekuja amekurecord. Siku hizi Mambo ni live, ndio yako.
Mambo ni live.
Mambo ni live. Siku hizi tao hakuna rahisi. Alafu kamera ndizo bado ziko kama CCTV, najua kwa kila mahali. But mimi naonaga ni kama, naonaga sijui kama ni kitu yenye iko in law ama nini. Naonaga sijui nasemaga bora uko in a public space unaweza rekodiwa. Sijui kama ni kitu iko ama nini, mtu anaweza tuambia hapo.
I don't know.
Je, ni public?
Unless sasa to reference law.
Mimi najua kwa ma events ndio inakuwaga hivyo tricky kiasi. Juu naonaga kuna maklab pia zinasemaga
Wanakupatia ban.
Kama event event itakuwa tuna record nini, unaambiwa mapema.
Kama hutaki.
Kwanza hizo story kwa club, naweza imagine uko kwa club,
Hizo za club bana,
Club ni noma.
umejibamba yako yote.
Na bado
Watu wako na hiyo tabia waache.
Kwanza kuna pia wale mademu walikuwa wamevaa very skimpily, like sijui amefunika tu hapa pekee ni
Wanavaa hivyo.
Ile top yenye hakuna mwingine alikuwa na dance.
akapigwa picha akishia viral. Alafu sasa unajua hizo clubs zina market on that. Juu zina capitalize on that because wanaweka logo yao hapo. Alafu ikigo viral watakuwa associated.
True.
But hapo sasa sijui agreement sasa inakuangaje. I think au wenye wanapigwa wakiwa na hiyo band ya color fulani, hii imekubaliwa.
Lakini si I think kuna wenye wanasemanga wanataka photo juu cameraman akikam wanajuanga. So wanaweza na maflash zingine mob. So wanajuanga. Wewe ukijua hutaki.
Kama pia kupiga tu hivyo knowing bado.
Kwanza kwa club.
Tunaonaga wengi wenye wanapiga picha na kuoga tu ameshikilia mdem nini. So I think hata ukimcheki, I think unaweza mkataza bado. Yeah.
The same, I think the same pia tunaweza leta hiyo the same issue hapa kwa business.
Hello.
Like una shave client ama umetengeneza nywele, then unataka kumpiga picha.
Utatupata, ndo tulikuwa
So unapata kuna wenye hawataki kupigwa na kuna wenye hata watakuwa like, "Mbona hujanipiga picha?"
Kwanza wenye hawajapigwa picha ndio wanakuambia, "Mbona mimi sikuwa kwa hiyo page?"
Kuna wenye wanatetanga mbaya. Lakini sasa nilikuwa niulize, kuna wenye wanga wanasema hawataki kupigwa picha? Sijai patana na client mwenye anasema hivyo.
Kuna wenye hatakangi kupigwa.
Client. Wewe Link umeipatana nayo juu ndio umesema hiyo story.
Mi obviously napiganga tu wenye wamekuwa repeat client. Na most of the time client mwenye ni repeat client hata hananga shida ukipiga. Unamuulizanga, Kupiga.
Juu anaona tu. Anaona piga picha.
Ako sawa.
Though mimi sijaiuliza. Mimi tu bora nimeona hii job nataka kupiga picha. Mimi natoanga tu picha, nimeanza tu kupiga. Hata simwambiangi.
Unaona, Wazimu kama
Anaona tu kumove move.
Unafaa uulize.
Mimi siuliza, mimi napiga picha. Wewe kama hutaki.
Because nowadays hata unaweza fungwa.
Juu by the only time mimi nimepatana na client tu mmoja mwenye aliletanga noma. Nilimpiganga picha. Alafu ilikuwa transformation, nilikuwa nazi crochet, alafu sijui nika twist ama nikafanya nini. Nikampiga picha alafu nikapost. Nikaona tu ameniuliza, "Hii picha umeipost wapi?" Nikamwambia nimeipost TikTok, nimeipost Instagram. "Page yako inaitwa aje?" Nikamwambia jina. Sasa mimi najiambia huyu mtu anataka kufollow. Ameenda huko ameangalia, ananiambia, "Akitoa tu hiyo picha huko hivyo. Sasa picha yangu ipigwe alafu iwekwe kwa internet." Nikamwambia sawa, hiyo hata nilishatoa. Vile umesema tu hivi nilishatoa. Nikatoa. So ni huyo tu, sijaipata mwingine. So mimi wengine kabla niulize msee ni ngumu. Haya, kuna clients wengine ukienda kumpiga picha, though mimi sijaipata client kama huyo. I think sijui kama ni wewe umeipost nimeiona ama kuna client ukienda kumpiga picha anaeka ati mkono hapa hivi.
Ama anakaa hivi.
Huyo ndio kama usipige hiyo picha.
Iko sawa, iko sawa. Kuna ukiona kazi yako iko fiti. Kuna jua unataka tu piga kazi yako. Si lazima face yake ionekane. Kama dai.
Anaweza face any other side.
Unaweza piga na angle
Labda basi nipige na huko nyuma.
Compliment.
Si ndio?
Like a bit of the face, ukiona.
Wewe imagine, unaona tu ile yenye ina make sense, unapatanga msee labda achukue, unaona ile stuff pale, Labda achukue hiyo safa iekelee hapa.
Ama maybe
Eh, si
Ama nipige huko tu nyuma basi.
Wenye wadai
Juu mimi ati msee amefanya hivi.
But nyuma
Ah. Toka.
That's enough.
Hata naweza achana nayo by the way, juu mimi naangalia kama ni picha ionyeshe tu kila kitu. Ama ionyeshe side, unajua pia ionyeshe na side iko sawa.
Iko sawa.
Eh, ndio maana mimi most of the time mimi huwa napiga tu na side. Ionyeshe side, isionyeshe kama hutaki full hiyo idea, ni sawa. Lakini sasa mtu ameweka hii, mimi nadhani nimekasirika.
Lakini mimi kama ni boys, unaona anakaa fiti, usije kuniambia anakaa fiti tena unasema mambo mengi hapa. Compliment sana.
So nataka waseme aje? Hebu sema, hebu wapatie instruction.
Kiasi.
Nakaa poa, nakaa amesonga.
Eh, hiyo look imeweza hivyo.
Mimi kinisonga, mimi siwezi mimi siwezangi kucompliment msee, ni ngumu sana.
Eh,
Nikicompliment hiyo imeenda beyond. Mi ni ngumu. Kenye naweza compliment rahisi ni kama msee amevaa vibaya. Naambia tu, sasa hizi ni nguo gani zimeparara manze, hizi ni nini? Lakini mi hujua msee akikuja kama amevaa tu, bora nguo ni smart, ni clean, ah, hizo nguo zote ziko fiti. Cause wewe umeipenda, unaona? Mimi na believe kila msee ako na taste yake. Mimi nikivaa hii leather, wewe kwako inakubore mbaya. Unaona?
Basi hata wewe mwenyewe unamwambia sio si hata ile labda imembamba hivyo.
Lakini sasa kuna ile imechapa manze. Kuna ile jeans Ile inakaa
Unasema kuchapa.
Imekaa, imefade.
Inakaa tu, msee anakaa kama chokora na amekaa place inakaa presentable.
Kama mmoja tunajua.
Unaona? Sasa mimi hiyo ndio inanikasirisha.
Yako.
Hiyo
Viewers discretion.
Hamfanani, si ndio? So mi hiyo ndio kitu wangu inanibo. Hiyo naweza compliment mbio mbio, lakini kama msee amevaa tu nguo clean, no matter color nini nini, naona tuko poa. Haya, kama ni kiatu, kama msee amevaa kiatu kali, nikitaka kucompliment mimi naanza tu kusema, hizi viatu jo. Hizi ulibuy wapi wewe? The moment tu nimeuliza hivyo, wewe hizo zimeshanimaliza.
Zimekubamba.
Ni noma.
As in sijui ni nini.
Siwezi kuambia kitu direct.
But na feelingi it's better you tell someone kuliko ieke, 'cause itakusumbua.
Wewe ndio inakusumbua. Wewe tulia, inakusumbua,
Mimi mimi nimsumbuangi.
Ah, ah, but unaona hivyo kwa akili venye anajiambia hii kiatu inakaa vizuri, but anaitry kuiphrase.
Sasa nimemwambia yeye akimuuliza yeye kiatu umebuy wapi?
Ni indirect ama direct?
Indirect.
Indirect.
Alafu unajua hiyo swali bado inakwanga ina depend ni nani pia ana receive hiyo swali. Kuna wengine unamuulizanga hivyo unasikia anakwambia, "Ah, sisi viatu zinabaiwanga tu kila place. Sisi viatu ziko kila mahali." Sasa huyo haja understand kenye unauliza. So kila mtu ata interpret tofauti. So ndio maana hiyo point yenu yenye mnasema ku compliment, waambie tu msee, "Hey, kiatu ni kali." Inabamba na inakuwa rahisi, unamaliza hiyo story haraka. Lakini sasa mimi sijui ni nini na mimi nitaangalia tu hivi nione, inakaa kali lakini ah.
But utaitafuta.
Kama Kama ni kitu kali nataka kama hiyo nikiipata ndaibuy.
Sasa unaona.
Lakini unajua pia kuna scenarios zingine tricky. Fellow boys akikucompliment unaona, "Eh, huyu anataka kuniibia."
Kukuibia.
Sasa hiyo ina depend.
Ati, "Hey, yo."
Ina depend na situation yenye uko.
Ama ni wapi?
Hiyo watch inakaa fiti.
By the way. Ah, kama ni ma accessories nayo hiyo ni tricky. Wewe hata unajua.
Compliment
Hiyo ni tricky. Aya, sasa unapata hiyo story nayo ya kucompliment. Mimi hata mtu anaweza kani compliment aseme unakaa fiti, si response inafaa ikuwe asanti. Unapata mimi ni ule msee mwenye mimi ndaambiwa tu hivyo niko like poa. Yaani hata si huko huko.
Maybe inakuanga issue useme nini.
Lakini sasa maybe Maybe ni depending na vile msee ameraiziwa. Kuna wase maybe wakiraisiwa na wazazi wao, maybe wa mapero walikuwa wanashinda wakiwapatia vitu wako thank you, thank you, thank you. So wase wengine kama sisi maybe tuko tunapatiwa gifts mob. Sasa hiyo thank you hayuko hapa bado. So hata ukiambiwa tu kitu wewe uko like, ah, sasa wewe.
Hayuko kwa mdomo.
Mimi nataka tu kushave. So mnanielewa sasa.
Ama after umemaliza mtu anakwambia the service was good. Oh, sasa thank you utamwambia?
Mimi
Thank you ya nini? Ama
as in thank you, thank you kwangu.
Pia mimi sijuangi niseme nini.
Hapo utasema nini?
Nakaa poa.
Si hapo tu ni sawa.
Mimi nataka kuambia msee, mimi kianza msee anaanza kusema hey, wewe utaenda kutesa, wewe utatokea kwa news. Mimi naambianga tu msee vitu kaa hizo. As in
Mimi pia naweza sema tu simple wazi.
Unasema pia wazi, iko sawa.
Iko sawa.
Thank you manze, thank you. Alafu sasa kuna wase wanasemanga ma thank you mob, hadi huyo mse unaona ni kama anafanya kazi kwa sales. Unajua wase wa sales ndio wana ma thank you kaa zote.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Juu kabla auze.
Hadi venye umesema, mi venye nimegrow nilijua like unafaa ku appreciate. Unaona venye unasema thank you hivyo. Sasa mi nishazoea.
So nyi mmekuwa hivyo kupatiwa gifts kila time, thank you, thank you.
Mimi nishazoea. Hata si gift ama nini, anything tu.
Hata ukiletewa maji, thank you. Just, mimi kama mimi nikiletewa maji, mimi nachukua. Mimi nimekunywa, mimi nimeishia.
Ni human necessity.
Kutupa kikombe huko. So ina depend tu na vile mtu amereiziwa.
Ukweli.
Sasa mimi sijazoea.
But mi kenye najua ni na kenye nimekuja kudiscover ni usiwahi downplay mtu akikucompliment.
Kabisa.
Mtu akicompliment usiseme ah, hii nilitoa tu. Amefika.
Finally, finally.
Finally.
Tumwekee ile ngoma ya finali.
Finally.
Watati.
So like usiwahi downplay mtu akikucompliment. Usiseme ah, hizi tu, hizi tu.
Ati,
Like sema hizi bana ni noma.
hizi ni za kawaida. Hizi ni za kawaida. Kuna watu wanakwanga hivyo, ukijaribu tu kusema kitu, ai, huyo msee yani hata hataki hiyo story. Sasa ina depend na vile msee amereiziwa pia.
Hata hiyo ndo tunaongelelea. Tunaongelelea hiyo.
Gani hiyo?
Anasema hii kofia,
Compliment.
Amemwambia anakaa fiti yeye.
anasema hii kofia inakaa fiti mbaya. Hiyo pink hiyo kama ya Chris Brown.
Thank you.
Lakini si hizo si vitu zenye vingine nasemaga.
Kwa nini?
Mimi si
Sasa si mbona nikwambia.
Aonangi kofia zinakaa vizuri.
ni leo ndo nimeona tu vile umeingia.
Azi anasema yeye ambia msee.
Mimi nimeona tu ndani ya rada.
Ameamua, amesema Arsenali.
Yeah.
Amesema Arsenal leo.
Noma.
Na butterflies zenye zinatokea Nairobi siku hizi.
Hizo butterflies ameziweka kwa nini?
Unakaa fiti man. Kaa fiti.
Asante.
Sasa tuambie, kwani City Hoppa imedu nini leo?
Mi sijui, sijafanya kitu lakini wa bana City Hoppa nikaa kupanda Mbukinya. Sijai panda Mbukinya lakini ni kama
Hiyo basi inakuanga refu.
Wait, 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 wait a minute.
kubwa.
Mbukinya ni nini?
Hizi gari za Western.
Huu nani huyu? Huu nani? Huu nani?
Mbukinya.
Huu nani?
Alisema atasema hivyo.
Hii ni word sijaisikia maishani.
Mbukinya, Mbukinya sako.
Kwani unaendanga ucha na gari gani?
Hizi magari refu refu.
Mimi sijaisikia hiyo.
Huyu unajua labda sio masafari marefu.
Hata mimi naijua tu juu naionanga nikaa kina Easy Coach.
Lakini
The like.
Lakini hizi coach ni comfortable.
unaona ukienda pale Kongo, unaona pale Kongo hiyo njia ya kuingia utaipata hapo.
Way comfortable. Hauwezi kosa.
Mbukinya.
Huwezi kosa. Hiyo Western.
Jaribu man, panda dhao tu.
Okay.
Hata dhao tu, wewe panda uishi.
Ama ambia Vini mwende ushago.
Sawa.
Ngo utapatana na zingine kali kali, ma green line.
City Hoppa tu ni kama hizo. Green Line nayo ni comfortable. Sasa City Hoppa tumejaa hivi, alafu kila mtu amebeba mizigo na si mizigo kidogo, mizigo nyingi.
Na kuku.
Mi I think saa zingine I think ukianza kuona umeanza kunona, either uchoose kukonda. Okay, si ati niko fat phobic, but either uchoose kukonda ama ununue gari.
So unaongelelea wewe ama watu wamenona kwa gari?
Kwani mimi nimenona?
Hatuwezi jua, unajua unaweza kuwa umenona umegain.
Si, mi sijui.
Maybe ni anajiongelelea.
Si niko. Mimi nimeanza kunona, niko karibu kununua gari.
Anajiambia bai gari.
Oh.
Ngojeni tu.
Sasa
Lakini sasa hiyo gari si unajua tu vile City Hoppa iko, hizo viti si ati ni kubwa. Nikifanya makosa ya kukatwa hapa nyuma ya driver. Na sasa unajua hapo ndio mizigo yote inaekangwa.
Mamiwa nini?
Kuna mizigo nyingi, alafu kuna mtu sijui amebeba ni printer. Printer inakuanga very delicate. Very.
Iko na maparts kwa ndani.
Delicate, yeah. Lakini si inakuanga na zile sponge za white huko ndani hizo za
Si ati ni kitu ati
Kama imepackagiwa vizuri.
kushikilia.
ikiekelewa kitu inaweza vunjika ati hapo.
Alafu
Huyo mama tu mtu akikuja tunamsema, hapana, usiekelee hapo,
Yaani printer.
imekuwa a lot.
huyo anafaa bai gari yake juu sasa hata City Hoppa ukipanda na hizo vitu, City Hoppa tu yenyewe hata kama mtu atapita hapo inakonga tu hivi tu.
Si ndio?
Si inapitia 56 huko hivi ama
Man.
Na barabara si unajua.
Kwanza hapo hapo hapo.
hapo kwa tako.
Ya, hapo after msalaba.
Hiyo barabara naisikia.
Hapo imeharibika.
Unaona kama basi inaenda kuanguka hivi.
Inakonga aviator.
Hapo Dandora hapo.
Yesu hajaiitwa hiyo.
Inaitwa Dandora.
Dandora ndogo.
Yo.
Hapo tu inaendanga tufanye vitu kila mtu Jesus, Jesus.
Na kuna
Unapitaga hapo unapigwa na harufu.
Yeah.
tattoo parlor, kuna dentist hapo.
Mnasema hivyo.
Mi watu wenye wanaishi hapo lakini wako na makosa. Imagine nyi wote mkatae kulipa rent.
Kulipa ukulipe kwa nini?
Mkatae mseme by the way kama mtoi takataka au landlords itabidi au landlords washikane.
Yes.
Ase wako hapa hawana si.
Na malandlords.
Wewe uko hapo, uko hapo juu, hapo ndo unaweza afford, hapo ndo
Eh, affordable.
Sikiza Tony.
Unacheki?
Ni mwenyewe
Tuseme
Mwenyewe ndiye anakuambia, si
shamba ako na say.
ni sawa, lakini imagine nyinyi wote.
wewe.
Huyu mwenye ako na
Lakini ni
Nyinyi
say.
ugonjwa.
wote mko na option ya kutoka hapo.
But wacha nikwambie.
Mlipata?
Hata watu, okay, sawa.
Na ndio maana wako hapo.
Basi kila mtu atoke hapo.
Hawezi toka.
Ah, bana, watu wanafaa
Hapo
Hizo ni affordable.
kutoka.
huyu mse mwenye hiyo shamba
Affordable.
Kwani wanalipa how much?
most likely
Wanalipa pesa kidogo juu ya harufu na
Ka how much hivi?
analipwa.
ma diseases zote hapo.
Ari?
Ka how much?
Huyu mse mwenye hiyo shamba most likely analipwa ndio
Haki.
Kunini takataka hapo.
Hiyo hizi toka hapo sana.
Ndio poa.
because hapo I'm sure hao wase wamecontest hizo ma apartments, juu kuna bank hapo pia.
Alafu iko connected na wasi wenye wako kwa gava.
I'm sure wamecontest, but iko hapo tu.
Alafu mimi niko na best yangu mwenye ni landlord kando tu ya hiyo tako kuna mahao hapo. The best thing na nini na hiyo place, yeye hata kai hapo, yeye anaenda tu ku collect rent.
Na kuna bibi. Hata mimi sitaki akae hapo.
The best thing na hiyo place, as in hakuna agents. Wanaitwa au kuchukua do anaitwa kama agents ama nini?
Ni landlord through street.
Ni landlord tu anakujanga do, anakuja na mask, anachukua do, anaishia.
Na is it necessary?
Mask.
Si yeye hajazoea hiyo
Si
Yeah,
environment.
unajua ukitoka hiyo level, ukirudi tena
hajazoea.
Anabisha tu na wewe leta leta.
kwani mnaishi huku?
Dao.
Ah, shangaza.
Leta pesa.
Ati yako inakuanga dao mbili leta. Yaani uko hata do zitoshani.
Safi.
Kuna mtu analipa 15, huyu dao mbili 17.
Na harufu yake iko aje? Bado mnaishi.
Wewe leta leta. Hii ndio uko na.
Bado mnaishi. Mtoto amegonjeka. Amegonjeka nini? Unataka hospitali. Lakini nilipe.
Na huku lipa rent wewe.
Nilipe.
So vile Melissa anasema ni valid point, lakini sasa as in hata wote wakigoma wanaweza toka hapo, lakini bado kuna watu wanataka hiyo, kuna mtu anaishi
Ah, poverty is the nini. Watu wengine.
Alafu wase hata unaweza furahia wase wakitoka ndio expand hiyo tako sasa iko big.
pabaya.
Yeah, true.
Yeah. Ah, bana tu eka ni nini ya takataka nataka kuweka.
Mbaya. Kuna meme niliona mahali ilikuwa inasema umefika Congo.
Aweke tu takataka man.
So after Congo ndio unakuja unafika, ama tuseme umefika Msalaba, alafu sasa next ndio hapo kwa tako, alafu umeshuta kwa maji. Alafu imefika kwa tako, inakuja tu inachanganyika tu, huko tu
Oh, inacheki. Hiyo ni strategy
Lakini
sawa.
poa.
hapana.
Naona umeanza kufunza link kwa mambo eh.
I mean, kuna time niko bloated.
Ameshajua secret.
Yeah.
Amejua akifika Dandora.
But ukiwa hapo unaweza kuwa bloated. Kwanza hapo sijui ndo nafikanga jam inakuwa.
Mbaya.
Uko like hapa ndatoka saa ngapi?
Tumbo inafura. Inafura instantly.
Hey.
Lakini I think leo kuja kuwa na jam sana sababu holiday ni ndefu.
Alafu watu wamekimbia kwenda
Oh yeah. Salam.
Watu
So
kuona ball mapema.
walianza jana
bana, hizo siku zingine, yaani kwanza hapo Bangladesh hapo.
Nilisikia mse unaweza toka tao 5 unaweza fika huko hata 9.
Ui. Ni ukweli. Si last time si niliwaambia natoka tao sijui saa ngapi.
Kabla ufike ni noma.
Shit, niko tu, wow, what is this now? Hii ni nini?
Ni noma.
Bana, mi sipendi vile most of the time. By the way, Kenya watu who spend time nyingi kwa traffic.
kwa traffic.
Sana.
Hata unaamka mapema, unaenda sijui kazi, lakini umekaa.
It's because of poor roads.
Mi kuna time place yenye nakaa mpaka stage main ni place naweza tembea, but maybe naamka late ama sijisikii kutembea, sitembeangi. So siku moja tu nikapata psych, nikatembea ama nikaamka mapema na nikamaliza vitu mapema, so nikatoka. Nikatembea tu nikapata ni the same amount of time kutembea na kupanda gari. Same time, like nafikanga hapo tuseme kama 7:45. Nilifika 7:50, 7:50, 7:51 hapo. Like, na nalipanga 30 bob kukaa kwa gari. Sema tu.
But I blame policies because at the rate of which wana import cars, it's not the rate yenye wanatengeneza
Wanatengeneza
Sasa barabara.
infrastructure ya barabara. So there are many roads. I mean, there are many cars and fewer roads, especially maybe if you're going to town.
Na ingekuwa opposite.
If there were many roads and fewer cars, hakungekuwa na jam,
hakungekuwa na shida.
Traffic.
hakungekuwa na traffic.
Kwa trafiki ya watu, kuna wapi ana trafiki ya watu? Watu wanakuwa wanatembea.
Huko si ni 56 tu.
Ni 56.
Sasa mi okay, mi na Kongo. But unajua watu wanaweza
Utakujua na 56.
Watu 56 eh.
tembea, watu tu wanaweza tembea. Watu wanaweza tembea ama pia City Hopper for example inabeba watu wengi compared to mtu mmoja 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 kwa gari hapo. Doesn't even make sense. But shida ni barabara, shida si gari. Hata mimi nikipata pesa saizi bonge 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 la pesa,
Tanunua barabara.
Nanunua ndege.
alafu mnielect nikuwe MCA.
Sasa ukipata do unanunua barabara, achana na gari.
Ne.
By the way, umekuwa mkiona mabeshte zenyu wakivie for MCA seats.
Si best ya huyu.
Besha yangu gani?
As in wase mlisoma nao, huwezi kosa. By the way, wengi wetu wanapatanga kuna mse ulisoma na yeye ataenda kwa MCA.
Eh, niko nao.
Kampo, whatever.
Kampo,
Wewe unaweza mpea hiyo shit.
Ni mtu unaweza votia, ni mtu alikuwa, ni mtu unaweza ona anaweza do something ama tu the same lot.
Kampo sahi. The same lot. Acha nikwambie.
The same person naona The same person nimeona akivai ati anataka sijui kuwa MCA wapi.
From Kampo.
MCA.
Unataka kuwa MCA.
Si alikuwa piri chuo yenyu.
Hakuwa piri.
Alikuwa?
Hata tulikuwa na yeye campus.
Alikuwa students hiyo nini?
Ni zi alikuwa Alikuwa tu mtu wa kufuata student council.
Alikuwa raia.
Sasa hiyo hitaji kuwa ati ulikuwanga leader. Sasa hiyo
Ni sawa, lakini unajua kuna character ya msee. Hata hapa vile tunajuana, kuna msee unaweza ona, ah, huyu anaweza kuwa leader.
Ah, sasa hii hata si mambo na leader. Ndio kwa maana unaona wanajitokeza wengi hivyo ati kwa MCA. Sasa hizi si kuhusu leadership saa hizi.
Bana.
Ni tu support tu msee at least hata ya kule kwa gava.
Kulia. Eh, na tukulie.
Hiyo ni shiti manze, hiyo ni shiti Mimi huyu msee tu
Juu akiwa kwa gava, mambo
Gava-
namuona tu niko like, guy, aki msimvotie. Mimi namjua na hata fanya shit.
Atawamaliza.
MCA,
Say gava is a pot of gold. Ni ukisikia tu gava, job ya gava unafikiria do.
Mi I think leadership positions, ile time yenye tutaifika watu wanaogopa leadership position, ndio tutakuwa tumefika.
Pesa.
Bana, hufai kuwa unataka kuwa leader hivi hivi. Sababu kuwa leader inafaa kuwa na a lot of responsibility. Mpaka ukiambiwa enda ukuwe MCA uko like shit, niko na hiyo uwezo.
Unajua unasema hivyo.
Otherwise, watu huku wafikiri hivyo sahi.
Nani kumoka?
Unasema hivyo hadi unanikumbusha nilikuwa naangalia picha ya nini?
Aje? Boniface president.
Kulikuwa na hiyo picha ya Ruto time alikuwa anaingia, hiyo time amevaa alafu akiingia na picha yake saizi current. Sijui kama unaona hizo picha mbili.
Kuna difference.
Kuna difference nyingine noma sana.
Kubwa.
Unajua yeye kuna stress mob ya nchi.
Yaani hii picha ingine yake saa hii anakaa kama spinach.
Ana trend.
Hiyo ingine alikuwa tu ako sawa.
Hata ukiona picha zake za zile za nini? Za mabusiness.
Ziko fiti, ziko fiti.
Unakaa anakaa.
Hiyo ni ile akiingia sasa.
Lakini
Hii hakuna stress. Unajua mlikuja na Gen Z.
Kama kuna Ozempic
Gen Z wamefanya sasa ya nini?
Country na trend.
Bana, hivyo ndio inafaa kuwa hivyo mpaka time yenye watu by the way, mmesikiza manifesto ya Boniface?
All over.
Kuna kitu alikuwa anasema about vile ata fight corruption, unarudisha doa alafu unatoka.
Watu wanaona ni jaba anakuanga nayo.
Mi I think okay, sijui tunapenda change, lakini change ikifika hatudai, sababu vile Maraga alisema anataka kuvai, watu wako like hey, Maraga rada rada, but
Ina depend na kifua.
He's a good
Boniface haifai kuwa na kifua bana.
Inafaa kuwa na kifua. Mimi nakwambia leadership lazima ikuwe na kifua.
Okay, si lazima, unajua kifua. Maraga anakaa Maraga naye Maraga anakaa mtu mkali.
Ukikuwa tena msee, ukiwa msee wa OA, haiwezi.
Maraga si mtu woye.
But Mi
Sasa ndio haifai kuwa hivyo.
Maraga ni mtu akai si woye.
nasema inahitaji msee brain power yako iko tops kwa sababu ofisi tayari ina ku protect ofisi. So if you have the right wisdom kutumia the office to your advantage, you can be a very good leader.
Tunataka leaders, hatutaki politicians.
Unaweza kuwa soft spoken Kibaki, unaweza kuwa yani msetu chini ya maji, but office imekuprotect and you're powerful in that way.
So nyinyi mnasema nani ndo anafaa kuwa president?
Mi nikiweza ulizwa saa hizi na feel kama Sifuna alijump too early. I feel like Sifuna would make such a good president, but I think it's too early for him.
Yes,
I don't know why.
too early.
I don't see ati juu ya age ama nini, but na feel ka Sifuna sahii kuna ana need more.
Sawa, kuna kitu anahitaji.
Angekuwa after 27 ni 2032 akivai 2032 But I think saizi kwanza vile baba alidedi nika ilibidi aruke mbio.
Hapo iko sawa.
Otherwise Sifuna will make such a good president, but saizi labda deputy president ama governor.
Ama like prime minister or something.
Ama CS. CS wa kitu ya maana, sababu I think Sifuna is smart. Boniface ni mnoma, but saa zingine ina feeling kama Boniface anafaa kuwa opposition more, but na feel kama watu wenye wako opposition pia wanafaa kuwa kwa government, you get? Anaweza make a better president. Nilisikia manifesto yake si mbaya. Mi by the way, ka tunafaa ku fight corruption, tunafaa ku go as brutally as possible.
Na hapo ndio naweza
Like China, Korea.
As brutally as possible.
Ile time tutaweza kufight corruption.
Inakuwa Korea ama China.
Yes, hivyo ndio nani Boniface alikuwa na something like that Korea.
Kama ni Japan. Japan ndo huo au ni Korea wanauanga.
Mtu anasimamisha hivyo ndio inafaa.
Iko sawa.
Ukiiba mali ya watu unarudisha.
Kweli,
Boni alisema anarudisha alafu unatoa.
Ati afanye nini?
Fanya kweli tulete hiyo huku.
Uko na hiyo uwezo.
Boniface alisema ako na kitu kaa hiyo.
Mimi naona Maraga.
Wewe
Maraga is good. Maraga is good.
Maraga, one reason is because if I'm to do shallow level track record, alikuwa able ku nullify elections, which was a big deal. You can imagine wewe una nullify elections na kuna powerful heads who want you not to make that decision. So that was a pretty ballsy move that ilionyesha just a sneak peek to how powerful he is. And let's not forget, he was the Chief Justice, which is like third in command. Tuseme president adedi, vice president adedi, CJ ndo next in line. So I feel he's capable. Ni venye tu watu wako na hii idea ya, oh, he's a soft guy, atatuuza nchi. Watu wale ruthless ndo wanauza nchi.
Ni kweli. So hiyo point
Na plus, but unajua sasa hiyo kitu ya ukianza argue na ati alinullify elections, kuna watu watasema alilipwa nullify elections. You get, kuna watu wako na hiyo ideology na I really can't blame them. But kitu nimejua ni ya muhimu ni kuwatch movies. Unaona vile watu husema read books, watch movies.
Movies are
So ukiwatch movie unaweza realize these people can do anything. So mimi hii story ya sijui Ruto na Gachagua sijui alikosana, I call bull. Hiyo ni uongo. Hata story ya Uhuru na Ruto alikosana, mi niko na tu conspiracy theories zangu that
Si ni politics.
Ni politics.
I think it was walitucheza tu hapo.
Hapo ndio politics bana.
Sasa ati sympathy. Sasa Uhuru ati oh, Ruto ameachwa, Wakikuyu wakamhurumia, wakamhurumia. Asubuhi tukaamka mapema tukaenda tukapigia Ruto, alafu Ruto ndio huyu ati ameacha Gachagua, alafu Gachagua ako tu oh my God.
Nice politics.
Mi kama the way watu unachukia Ruto alafu unapanga kuchagua Gachagua, you are equally as mad, by the way.
Wewe chagua.
Mimi kenye naweza sema, currently hakuna leader mwenye yako sawa.
Chaguo ni lako.
As in huyo Maraga tunaweza sema, lakini ni mcute sana.
Si mcute.
It's so cute.
Ule mtu anakaa mkali.
That guy was a CJ.
Unaona vile Maraga anakaa
Ngoja niseme point yangu.
Alikuwa Chief Justice.
tu hivi.
Do you know how it's
Hebu acha tusikie
Ngoja niseme point yangu.
like
ni mcute aje.
Unajua nyinyi
you're the boss of judges all over Kenya.
Hiyo imati, hiyo ina matter.
Like you're the main head kwa law.
Kameli kanamtetea.
Simtetei. That guy was Chief Justice. I don't think you guys are looking at cheo ofisi yenye alikuwa nayo and the wisdom alitumia akitumia hiyo
But Martha Koome ni Chief Justice na wanawake wanauliwa everywhere and she's doing nothing.
Exactly.
because her maybe her priorities are misplaced.
Hanini? Uko na power. Bora uko na kiti kayo, uko na power.
Unajua hii, unaona position as long as iko related to government you're controlled.
Ndio kwa maana bibi ya Kibaki alikaa pale akasema Saitoti sijui acha kufanya ujinga.
You're the boss. But okay, what I'm saying is I feel Maraga ako na good qualities.
Wewe.
Wacha tusikie how cute he is.
Tupate hizo qualities hizo zenye unasema.
As in,
Yeah, kuna kitu ya.
We're just hoping that he's different.
because me hoping that is
Sio mimi naweza sema
Wewe uko na dila ya hope.
different because his character seems different. Like he seems like
But mtu mwenye ameonyesha character yake different for real, for real ni Boniface. For sure. For sure.
Boniface mimi hata sijui story yake. Kwa huyo msee, huo msee ni opposition.
Haujui story ya Boniface ako na hadi kitabu.
alifungwa huko Tanzania.
Yaani huo msee si amekuwa akifanya hizo story za opposition nini nini.
Amekuwa activist.
Na vitu
Ni
Huo msee
zingine
activist.
at the same time amekuwa akiingiza Gen Zs kwa noma na anaacha Gen Zs wakikufa. Na yeye mwenyewe anatolewa.
Ni nini atafanya? Ana run a whole facility. Hata yeye amekuwa akipigwa. Boniface
Hakuna kitu kama hiyo. Huo msee
amekuwa akipigwa.
unajua
Oh my
hata hii time
mnasahau
God.
unaona hata time amekuwa akishikwa hata huko
Kenya ni vipindi.
Ni sawa, ni sawa, but
sijui ni TZ nini. Hizo vitu zote ni setup.
Like,
So
huwezi sema ni setup.
Kenya ni vipindi.
wewe kama unaiangalilia tu juu
Hiyo ni kumaanisha then you don't believe that activists can exist. Kama ukiweza ona activist unadhani ni kipindi.
activist, unaona activist, huwezi sema activist atakuwa president.
Hey, radio.
Activist wacha tupate job yake.
Activist anaweza kuwa president. Huyu
Kuna
Sijaiona.
Traore, kwani unadhani alikuwa tu mtu ametulia tu hivi?
Traore alikuwa kwa government, alikuwa army, na hivyo ndo aligeuza.
Si
Unaona kuna difference.
exactly. Hiyo ni kuwa ka activist. Hiyo ni mtu mwenye uko against something with your heart.
Hapana.
Si ndio?
Yeah, I think, but I feel an activist
Mimi sidhani kuna difference ya mtu mwenye ananini ku
hiyo
ako full of rage.
na
Si ndio?
Ako full of rage.
Nani unaona
Hadi akifika point yenye everything is calm, ako like, is there anything to rage about?
Do you think anything is going to become right now in Kenya in the next 10 years?
lazima tu asumbue, si ndio?
Nothing is about to become in the next 10.
Sijaiona mi bedhe, sijui story na politics poa, lakini sijaiona place yenye activist amekuja akakuwa president.
Kumaanisha basi hata basi si inafaa kuwa ya kwanza basi.
Hey, hatuwezi risk.
Imagine si mambo na kurisk. Ruto alikuwa ametulia akatufanyia mambo.
Ruto amekuwa government all through.
Akina Uhuru amekuwa tu hivyo na wamefanya shit. If anything, then tunafaa kugo the total opposite of the leaders we've been having.
Mi hata Wacha ni support Ruto kiasi. Si ati nasema two term. Lakini
Hey!
Hakuna
Hakuna kusupport mtu
kidogo tu.
Si umsikize.
kiasi.
Sawa, ni ya dakika tu mbili, hata itaenda sana.
Kwani hamtaki ajiongee?
Ai, ai.
Unaona?
Hadi wewe si umeongea.
Unaona?
Ajiongee.
Boniface.
Na Boniface, wewe umesema Maraga.
Sha.
Mbona mseme
Maraga.
Unajua kwa nini nasema nataka kumteta tu
Sawa, sema. Ruto.
Hata mimi nasema Gachagua ako poa.
kidogo. Kwa nini? Juu huyu msee amekuwa kwa gava for the longest. Unaona? Huyu msee
Murdering people. Okay, acha bana.
amestudy wasee sana. Hata kuna time nimeona video yake juzi vile unye alikuwa anamuonesha ile madharau, na hiyo tuwezi sema ilikuwa ati ni kama act ya play. Hiyo ilikuwa, ukiangalia hizo videos ilikuwa kabisa. Hata kuna place ingine wametoka tu hivi meeting, alikuwa anasukuma hivi Ruto. Alafu na Ruto ameenda hapo nje ameacha tu place amesimama. Yaani yeye alikuwa anakata. Unaona place hizi nani alikuwa anatreatiwa time alikuwa anatolewa?
Nani?
Gachagua.
Gachagua.
Alikuwa anatreatiwa hiyo design, lakini hata ilikuwa worse. Sasa Ruto yeye alikuwa tu kwa game, lakini alikuwa anajuanga tu siku yenye ndapata hii kitu lazima ata revenge. So hata hii hasira yake imetoka mbali, si ati hasira tu ya jana.
Hiyo hasira siende akauwe basi akina Uhuru.
Unaona?
Sisi anatuingiza kwa hiyo beef kwa nini?
Okay, hiyo hasira hakuna
Si tulimsukuma. Wewe ushaimsukuma.
Ah,
kumtetea. Mi
Alafu
mi kenye nasema
umse amekuwa mbaya over all
hapana, yani unajua
unaona?
along. Tangu akwe gava, tangu kitambo, that guy has been ruthless.
tangu 2007
No maana jina yake inaanza na root.
Na kwa nini mlimvotia basi?
You can't spell ruthless.
Kwa nini mlimvotia?
You can't
I don't
Na mkiendelea hivyo muongelee story ya church pia. Nyinyi watu wa kanisa ndio mlimuingiza hapo.
Kwa nini mlimvotia?
Mnaletewa sadaka, mnaletewa
Mbona mnasema kama ni mimi?
Si ni wewe, si ndio uko na cheo huko kwa
sadaka. Wewe ndio wewe sikia. Wewe
Mimi hiyo thing hata
church?
ndio ulifanya hii story yote tuko nayo saa hizi wewe.
nilikuwa najua. Na niliwaambia.
Ati niliwaona.
Niambia nani?
Niliwaambia nikawaambia
Wewe acha.
Akina nani?
huyu mtu alichoma.
Ah, hukusema, hukusema.
Wewe acha bwana.
Alichoma watu kwa kanisa.
Wacha nikwambie, mimi what I believe deep in my heart is that Ruto is very smart.
Wewe acha.
But hii smartness yake hatumii in the right way.
Sorry.
Sababu hiyo unaona ati uende tu convince, si umewatch inaitwa nini, The Boys ama what? Homelander. Like ako na hiyo mentality, mtu anajua kumanipulate watu. Na kuna some hao watu wenye husema mavitu.
But pia
Alisema leader unafaa kuwa na quality kaa hii. Unaona leader unafaa kuwa na ability hata ya kuua watu sababu unaweza kuwa na enemies, you get?
Leadership is all about manipulation. For the greater good.
Ni levels tu.
Huwezi kuwa leader na useme mimi I don't believe in murder. That will be a lie, especially
Hautakuwa.
But pia mnasa
if you're leading a country. Kidogo tu naenda kumaliza. So kuna venye alimanipulate watu, na hiyo ni politician, that is politic like. So the people who voted for him, obviously they were in the wrong, but wakienda kumake hiyo vote, hawakuwa wanadhani wana make a bad decision, you get?
Yes, they were in the wrong.
Ndio mtu aende amvotie alikuwa nadhani, by the way, hustler ametuambia nini?
Actually, he created a very good image.
He created such a big norm. Like
It was such a good image that ali go down to grass level roots, akaambia watu, mimi sikuzaliwa kwa dynasty kama wengine, mimi ni kama nyinyi, mimi ni hustler. And for a moment people bought that shit, they ate it.
Si hata ulikuwa hapo. Unasema hivyo ni kama ukukula.
Wakaikula.
Cheki mse.
no me.
Nilikuwa nasema, si mmesema story ya movies. Mimi nimewatchiki movie. Movies sana sana mnachekigi aje, hata saa zingine hata si president kusema. Yeye ako hapo tu kujionyesha na kufanya vitu.
Yani perfect.
But kuna wasee wenye wanamsurround wenye pia wana make decisions.
Wana control.
Ndio anaweza kwa hivyo ati asema yeye anaweza bonga, lakini unapata wasee umwambie wewe cheki, itabidi umetulia hapa. Hivi ni vile tunataka. Hii bill lazima ipite. Watu lazima wanunue wote.
But unaona kwa hizo movie pia kuna kwanga na ule mwenye sasa staro mwenye anasemanga, "You know what, if I die, I die." Na hiyo na maybe that's something we'd want.
Na labda hawawezi kama prezo.
Anafaa kujaribu, si basi aache kuingia. Exactly. Basi kama unaogopa hiyo leadership position that much because there are people controlling you, wachana nayo.
So ni hapo ni ana control na bado anakontroliwa.
Just wachana nayo.
So hakuna rahisi.
But ni mbaya sababu unaona, okay, mimi
Naona politics ni mbaya, tunaongea hapa sana. Leo tulikuwa tumefika stories zingine.
No, but anyway,
Politics
Sahii mko kwa
wanasemanga heavy is the crown.
inaita politics mbaya.
maybe it's the head that bears the crown.
Sunaona Hiyo crown ya king
Msee anapenda politics.
Na crown, kwanza hiyo ya crown sawa.
inakuanga gold. Inakuanga real gold. Iko na diamond. See, it's so heavy.
Heavy is the crown, sio?
Alafu unajua huku imewekwa velvet ndio isiumize king. So hata ukiona coronation ikifanywa, akiwekwa hiyo unaonanga tu ameenda chini.
Na kwani unapenda hiyo story ya crown?
Ya crown.
Kwani unadai crown pia?
Ah, 'cause it's such a good analogy ya kuonyesha hii crown tumekupatia, it's symbolic. Hizi ndo mashida za nchi mzima tumekuwekea kwa kichwa.
Basi usiende hapo kama una kichwa gumu ama kichwa nzito.
Hata kichwa nani ya Matiang'i ni kubwa, lakini hakuna kitu itafanya.
Ile nayo.
Hii jueni. Hakuna kitu itafanya. Mimi kenye mimi husema, mi Africa mi nimecheki tu huyo mko mnasema huyo sijui ni Traore.
But yule msee pia alikuwa na qualities za leader.
As in ni msee ametoka out of nowhere na akadu kitu yenye sijaona msee wowote mwenye ako kwa hii country anaweza do.
Yeah.
Mimi nakushow Boni anaweza fanya hivyo.
Huyo mi sioni.
I mean,
Huyo kwanza huyo msee niko na beef na yeye juu amefanya wasee wengi sana wadedi.
I'd say Boni just needs to align himself.
Si yeye amewaua, yeye amekuwa akipeleka watu waende.
Yeye ndo amemobilize.
Exactly, tusipokuwa tungekuwa tunamobiliziwa, hata kungekuwa kuna kaka kuna hope. Ile time ya maandamano deep down ulikuwa una feel uko na hope. For sure, for sure.
Ah, hakuna kitu kaa hiyo.
Au ulifeel kama kuna something happening.
Juu
Venye wali break barrier ya parliament, feel kuna hope.
Kulikuwa, si ndio? Si kulikuwa kuna kwanza the first four maandamanos, it felt like shit.
It's working.
We are doing something.
Juu mimi as long as ningeona msee kama Sawo Boniface amefanywa kitu extreme ndo ningesema sawa.
Unadhani Boniface hajafanyia vitu extreme?
Extreme kama nini? Amefanyiwa.
Ah, sijaona.
Unajua Boniface hadi watoi wake kuna time amewapeleka. Unajua the thing is difference yetu ya maybe activist, kama tuseme kama mimi nikaweza kuwa activist na Boni, difference ni do. Kitu yenye imekava huyo tunasema maybe ni do.
Juu analipwa hadi na watu wa nje.
Yeah, ako na hiyo support, but mtu akiwa activist na akuwe supported, I make less of an activist.
Kwani
Ye tu ni a supported, na kila mtu hawezi kuwa na a supported, huwezi kuwa supported
juu activist mwenye
Chenye anasema ni tunarudisha bado kwa movie.
activism.
Kama wewe ni leader unafaa kuwa hapo mbele.
Yes, ndio.
Kwani hajakuwa mbele? Boniface amefanyiwa vitu. Ni kwani
Niweke flight mode.
Hizo unasema vitu amefanyiwa, si ndio?
Eh.
Vitu amefanyiwa. Akiwa mahali nini? Tunasema leadership ile is such that unaona kama siku ya parliament angekuwa hadi hapo ameingia hadi kwa parliament.
Yeye ndo angeingia huko ndani. Juu yeye ndo alianzisha hiyo kitu, yeye ndo siku ya kwanza alikuwa anasema hapa ndani lazima tuingie. Lakini si yeye.
Lakini hatuna activist kama huyo. Sidhani tumeona.
hata Raila hakuuliwa na Raila amefanyia hizo vitu zote.
Yeye ametry tu lakini huwezi kumcompare na Raila.
Ndio unaona Eriko anapiga vipindi.
Ni venye tu wase kama akina
Si, lakini huwezi enda kudedi na wewe ndio unataka tena kusave wase. Like wewe ndio unataka
But leader unafaa uonyeshe hii kitu lazima ni hivi.
Na example uko mbele.
Ni either tutoe msee ama tumtoe.
Juu mse ndo anzisha hiyo story ya parliament, alikuwa anaongelelea hapo hapo hivyo. Sasa hiyo siku yeye ndo tungemwona huko ndani akisema Mr. Speaker sir. Yeye ndo angekuwa huo msee.
Yeah.
Amefanya hivi. Hiyo nakwambia saa hizi tungekuwa na leader mwingine.
Eh. Juu saizi yeye ndo amefanya hadi huo msee akaenda mitini, amerudi tu juzi.
Saa hizi.
Yeah.
Je, imagine hasa ungefika hadi parliament hiyo siku.
Eh, huo msee alikuwa ameuliwa.
Hiyo tungechange nchi yote.
Ajua mwangalie hiyo point. Na ni the same thing na vile pia Ruto alichocha wasee akaonyesha vile yeye ni mpoa, kila msee akamfuata akamvotia, si akakuja akaswitch. So hata huyu Boniface anaweza fanya tu the same thing juu bado yeye anasupportiwa na watu wa huko nje.
Hakuna mtu mwenye hawezi switch, by the way. Hakuna mtu mwenye hawezi.
So ni kuhope tu
Every man has a price.
kutokea tu ule msee mwenye juu kupata msee kama huyo Traore siwadanganyi ni ngori sana. Kila msee akiingia
Ni ngori.
Hiyo lazima toka
hapo
Wewe ni mtu like ukiweza, I think hivyo ndio inafaa kuwa, unafaa kuwa tu ready to die
wapi watu?
juu saizi
anytime na your actions.
ukiangalia fiti si ni kumaanisha
Tunaona kama Traore yako hapo front line anaweza uliwa lakini yako hapo.
si ndio?
Yeye anawapeleka.
Saizi ukimwangalia fiti si ni kama hata deal na countries za nje rahisi. Maybe ule msee wa nini?
Yetu ana deal tu na country yake.
Na country zenye zinaweza leta assistance juu huko.
Kuna ule msee mwenye alimpatianga, sijui huo wa Russia, si ndio?
Russia.
Kuna meeting na Russia huko.
I think walikuwa na kadeal na yeye ama kitu kaa hiyo.
Walikuwa na deal. Na ilikuwa fair trade deal, bali ilikuwa sisi tunakuwapatia hivi na nyinyi mnatupatia hivi.
Lakini yeye ndo ako na say.
Sisi ati tunataka kupatia French ati yani immune, full immune. Hata tujui nini wanaenda kufanya, whatever they will do, tunawapatia immunity. The hell?
Ndio kufanya
Unashtuka na tunaleta Ebola.
Sio ndio kitu yenye sasa hiyo si ndio Macron alienda kitu anakuja kitu na ya kwanza ni nataka immunity. Wanataka kuweka base. Ni kama vile British waliweka base fulani hapo imekuwa ikisumbua wase, hata Kenyan soldiers hawezi ingia ndani kwa land yenyu.
As in?
Kuna kampi imewekwa ya wazungu enye nyinyi hamwezi enda.
hamwezi access. So wanaweza fanya every manner of things.
Inaitwa bata what? Yaani wamerepwa mama wa hiyo area ni aje, lakini wako na immunity.
Oh, by the way, oh, na pia hiyo story imekuwa ikicirculate ati most kids wanatafuta their fathers wenye walikuwa British Soldiers.
Matu.
So kunaenda aje?
So kenye kunaenda, venye kunaenda ni au British soldiers walirape hao mademu wenye wako hiyo kijiji, wakapatia maball nini nini, Alafu wakaishia.
Alafu wakaishia.
Then they don't even take care of those kids.
Obviously they don't. Yeah, alikuwa hapo for the sex. Oops.
Sasa hiyo story ya Ebola mnachekiaje?
Hiyo story ya Ebola.
Shittiest thing. Shittiest thing.
Hiyo ni, that's the worst thing that can happen to, it's like being sold.
Na ukithink like ni kama wanaweza kuwa wanasema kuna hiyo facility, hiyo area yenye wanataka kuiweka hiyo sijui ni ya nini. Kama hiyo place wanataka kutoa maybe minerals.
Oh, ni ploy.
Ikuwe tu ni conspiracy.
Ni ploy wa toy minerals.
'Cause kama si yes tunaipinga, ni nini tutafanya juu yake? Tutaandamana tuingie kwa hizo place tujue hawa wenye wako na Ebola ama tutadu nini? Juu wamesema ni kama hata wameland. Tuliona hizo videos though sijui kama ni ukweli.
Kwa hiyo ndege ikikuja.
So maybe inaweza kuwa AI ama kitu kaa hiyo. Lakini sasa tuseme wameshaingia, ni nini tunaweza do?
I don't think there's any. I think the best is to stay away.
Wacha nikushow.
Stay away.
I think niliota ama sijui nini. Nilikuwa ama sijui nilikuwa na fantasize, I don't know. But nilikuwa nafikiria, unaona vile sa tuseme Ebola ikuwe epidemic, sasa ikuwe imekuwa serious. Unaona vile time ya maandamano kuna watu walikuwa wanasema, by the way, usidhani ati naogopa kudedi, I'm suicidal. I think vitu zingine kama una fight for something, unafaa kuwa tu ready. Mi naenda kudedi, nikidedi ni sawa.
Sivyo ndio
Mamangu utalia, yes, lakini we jua mi nilienda kufanya kitu ya maana. Mi by the way, wazazi nao pia, I know mi naweza get, okay, sijui sababu I don't know, siko hiyo position ya kuelewa mzazi kama mzazi, but I can imagine how sad it can be kulose mtoi. But huyu mtoi atadedi tu, ndo huyo amekuletea Ebola, wana shoot tu anywhere, ata anaibiwa, amechomwa, sijui amefanya nini. So nilikuwa nimefikiria hiyo, okay, I think niliota ama nilifanya tu, I don't, ama nilifikiria tu sawa wase tumepata Ebola, alafu watu sawa wanatokea kama mazombies. Alafu watu wote wenye wako na Ebola sawa wanatokea, alafu sasa hao ndio wanaenda kufight, sababu hao ndio wanaenda kudedi anyway. But hakuna difference yetu na watu wa Ebola right now, sababu hii kitu ikiweza endelea hivi vile, hii country ikiendelea hivi vile inaendelea, yes mnaishi lakini Hamuishi.
Hamuishi.
You get, uko tu ati mtu ati unafikiria stori za bei ya nyanya, ati unafikiria sijui ati fare, what, vitu zingine tu ni bwana. Mi hata nashangaa tuna filing aje taxes. Man, umekuwa ukinunua mkate, tax. Umenunua simu, iko na tax. Umenunua nini, iko na tax. Kila kitu tu iko na tax.
Well, makes sense.
Alafu unaambia
Na inaongezwa
File returns.
na inaongezwa tena. You get?
Alafu file returns. Alafu ikikosa ni fine kwako.
Mi I think watu wanasahau.
Ulikosa kuambia kenye wako nayo kwa records zao.
Haki.
Sasa wanataka kuingia kwa M-Pesa. Unajua by the way SHA inakata watu M-Pesa.
Si mwingie kwa M-Pesa na msituongeleshe kuhusu kufile returns. Mwingie muangalie kenye mnaangalia.
Sasa wewe for example, sawa.
Bana.
Sasa wewe for example,
Sasa na hiyo ni ya kufile returns.
Imagine kuna
umse anapatia na hiyo access. Tuseme uko na tao, si ndio? Usikie hiyo tao imekatwa, umebaki na 3 so. Utasema nini?
Kuna time Ruto alisema
Nenda kwa bedroom ya State House. Wewe uko wapi?
Kuna msee aliuliza, mimi nitupie beshte yangu 50K nimemkopesha. Alafu akatwe tax.
Imagine.
Juu mimi tu vile Melissa amesema,
Oh, yeah, true. Pia hiyo
Hiyo it makes sense.
unaona vile Melissa amesema, mi hivyo tu ndo napenda. As in, kila kitu nyongo unabuy kuanzia kwa mkate nini, hata fare, kila kitu imetaxiwa.
Inataxiwa. Hey.
So hata sioni need ya hata ukiwa kwa business, mi hata sionangi need ya hizo mapermit. Juu yani umeshataxiwa kila kitu, hata products zenye unabuy ukileta hapa hivi, machine nini, hizo vitu zote zimetaxiwa.
Si ati Vini ana permit, iko hapa.
Stima.
Ako nayo.
Kitu.
Iko on display.
So I think pia wanataka kutax energy yako as a human being.
Because as in, ukicomply kila kitu unabaki na zero.
Mi, by the way, Mi niko na hiyo theory. Unaona hata ile time ya mahustler, mi kwanza okay, sikatai ati kutafuta ni hustling, but kuna unaona vile kuna difference ya surviving na thriving. Mi by the way, mi sipendi kusema mi ni survivor, sijui na survive. Nachukia hiyo jina sababu ina ku hold back. You get? Even though mi na feel kama hao watu Not to sound crazy or anything, au watu wanataka ku energy harvest bana. Saizi kila mtu tu anakaa tu hivi, mkishakaa hivi hata hauna hiyo akili ya what can we do. Me, by the way, if there is anything you can do, kuna vitu zenye unaweza control na vitu huwezi control. Energy yako. Mi saizi tu na take info, niko, "Oh, okay, finance bill wanasema hivi hivi hivi. Okay, naweza fanya nini?" Ile kutuma ile email unatuma, ukisha wachana nayo hizo story, hata kushinda ukibonga bonga how. Okay, utasema una civic educate mtu, but unataka ku civic educate watu wangapi? Sababu pia unajua ukiongelea sana unaanza kuingiza emotions. So pia unajipata hata unatoka from the truth. Saizi TikTok tulikuwa tunacheka sijui animals miau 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 miau.
Inaitwa rage baiting.
Saizi hata haziko. Saizi tuko tu finance, finance. Eh bwana, avoid it if you can.
Na tukiangalia sasa, mimi nikikuja kwa hiyo story ya hizo mabill, nyinyi mnafikiri hizo bills zilikuwa zinasomwa kitambo bado hazikuanga mbaya? Ni vile watu wakonga na hiyo information kama sasa hivi vile kuna TikTok nini nini. Kwa hata kitambo mimi naona ni kama hata watu wako wanasoma hiyo kitu ilikuwa inapitishwa tu.
Inapitishwa.
Hata tulikuwa tunajua inaitwa finance bill, si tulikuwa tunajua ni nini ilikuwa inaitwa nini?
Kitambo ndio
Budget.
Ilikuwa tu budget, exactly.
Budget tulikuwa tunangojaga hivi.
Inakaa imesomwa.
Mkate itakuwa 20 bob.
Unafikisha 10 bob.
Tuko tu hapo.
Na mjui vitu zingine za zimefanya.
Zingine
Jio file inakuanga bigi. So
But I think sahi, in this day and age of internet, information ina flow everywhere. Plus hii generation yenye iko Sahi ni watu wamesoma.
Na very fast.
Ndio mnasumbua mtu mpaka anakonda. Nyinyi.
Wamesoma. Ni watu wako knowledgeable na ni watu hatutaki kukua kama mapero wetu wenye walikuwa tu wanasema bei ya mkate imeongezeka.
Kwanza na unga.
Na unga.
Unga tu saa zote tu mkikasirika hivi, unga imepunguzwa. Imepunguzwa.
Unga imepunguzwa. Ni ugali tu mnakulanga.
Si hapo ndo kulikuwa na ile story ya masufuria. Ya masufuria. Juu ya unga.
Eh bana, saa zote tu mkijaa mtu mna nini unga.
Ile yenye vile anapigaga. Ndio kupata. Unajua ni mbaya.
Very.
Nika imetoboa.
Ni unga inashuka.
Hiyo ni sign za kurudi soko.
Sasa kiko shia ikawa.
Very fast.
Yeah, but ni sawa tu. Yeah, so mi naweza sema I think gava kenye inafaa kudo ni kutoka.
Kutoka wapi?
Watoke waende wapi?
Watoke waende home.
Waende hiyo quarantine.
We need a fresh new generation of leaders wenye wako hii generation yetu, millennials, Gen Zs.
Kupitia mlango gani?
We need that.
Na
Gone are the days our say washa kulia, washa make millions, wameka offshore accounts, si mwende mkaretire. Like, what's wrong?
Unaona vile unasema hivyo?
New faces.
Nimetaka kusema tu kitu kingine yenye unaweza endelea nayo. As in saizi una think ni all about nani, Melissa alisema huyo anaitwa Joe mse mwenye amechukua hii place. Kuna mse amechukua place ya Raila huyu.
Sifuna.
Sifuna, eh. As in mnasema yuko ready juu ya age, si ndio?
Si juu ya
Ah, si juu
Ama juu ya experience?
Mi sijui. Ni ile I think ni
Sana sana mimi nasema ni
I think ni ile factor.
feeling tu fulani pia mnaona
Ile factor ya support, amejialign na nani? Unaona, once amejialign na kwa uprezo sio
Juu prezo si rahisi.
Hapa peke yake.
rahisi. Mpaka kuko na investors.
Prezo haitaki watu pekee.
Like heads wa major industries wamekupampia do, vitu kama hizo ndio uweze kufanya kampeni zako ndio ukwe
Na plus
Hapo juu.
pale juu.
Hapo juu.
Mi hata other than that.
Sasa yeye sijui nani anamback.
Hata other than backing, sababu mi I think, by the way, sidhani inafaa kuwa wrong wananchi kuchangia mtu a stand, si ndio?
Padika.
Sababu ndio wa ujue, sababu ukiweza have kutafuta do zako,
Endelea.
ukihave kutafuta do zako maybe ndio ufinance campaign, ukiingia kwa ofisi utataka kurecoup hiyo do, you get? Mi sidhani hata ni backing. I think Sifuna si kitu hata alikuwa ameongelea, like hata ajai kuwa na hiyo okay, Sifuna amekuwa akiongea like the man of the people, nini nini, but until juzi juzi Sifuna ajaiongelea presidency. Like ajai So ina feel
Alikuwa ameshaongelea, alisema anataka kuwa president ama?
No, alikuwa anaanza, kulikuwa na ka momentum.
Ndio alikuwa ameanza, like
Sisi ni Sifuna. Sisi ni Sifuna. Hiyo kitu ingevuma.
sisi ni Sifuna imeanza tu juzi. Like exactly, like ameanza like who na kwanza considering that yeye amekuwa kwa politics. Okay, tumemcheki cheki. But ameanza tu who. You get? Ni kama amefeel, by the way saa hii, rada. Ha. Mi sijui. Okay, tuseme pia ni ile ya gut feeling. I just can't explain it, but I feel like na plus iko na mi by then nikiona tu msee ako na PR, we ni politician, we si leader. Huwezi enda hapo sijui unaanza kuvutavuta, sijui unaanza kuongelea ama unaanza kuongelea nika unaanza kuongelea bangi. Mi kwanza that was a mwenye aliyekuwa advice hivyo. Hiyo inakaa tu PR. Inakaa tu PR. Sababu okay ni sawa youth wanapenda bangi. But hatuendangi campaign kuongeleshwa kuhusu bangi.
So nimeshika vitu mbili kwa hiyo statement yako, nimeshika leader na politician.
Sasa yeah.
So nyinyi mnataka leader ama mnataka politician?
President anafaa kuwa leader.
Na leader,
But obviously if you're a leader, you'll become a politician because of the political game.
No, if you're a politician you can become a leader, but if you're a leader you can't become a politician.
No, if you're a leader, you have to become a politician so as to protect your powers. Because if you don't get involved in the game of politics and your subjects are playing the game of politics, they will swallow you alive in that game of politics.
A leader can protect their powers bila politics. Ukiwa na leader.
Mimi nimechanganyikiwa.
So kama wewe ka leader mpaka ukuwe msee unafanya ama leaders wanarukana.
Ka politics.
Ule anipendangi na ule anipendangi pia. Aya, wewe come, kuja hapa karibu.
Unaona ukiwa leader, si lazima ucheze hizo games zote ndio ukuwe A leadership.
I'm just saying an example.
Utakuwa MCA. Utakuwa MCA.
Nilikwambia kuna MCA hapo, huyu tukimpea huyu.
I'm just saying an example. I'm just saying an example. This is what happens in politics. And unfortunately, the
You don't want politicians
Umeona, anajua.
office,
Tunaanza campaign
You don't want
you see, let me tell you,
next week.
politicians.
the office of the president, the
Huyu jamaa lazima atuingie hapo.
MCA Riruta.
office,
Alafu hutaki dosi ndio?
ofisi ofisi inakuja na kasi yake, inakuja na mazuri na curse.
Ofisi anataka ofisi huyu msee. Eh, mzuri anaielewa.
The curse is politics. Politics mpaka ikue hadi uende PCA. PCA, acha nikwambie, huko kuna politics because it's an institution where money flows, where leadership, where power flows.
Anaijua, huyu jamaa anaielewa.
So politics mpaka ikue.
Wacha nikwambie, sababu kitu imekuwa si lazima ikuwe inaendelea. You get that's a very wrong notion.
It's true, it's true, but sometimes the nature of something is what it is.
Si lazima ikuwe, you can just be a leader.
Sometimes the nature of something is what it is.
No, it's not. Unajua, kukuwa leader, you have the character of a leader.
Because
Na leadership has its own characters. It does not mean you have to be a politician to be a leader.
let me tell you, in a
You don't have to play politics to be a leader. You have to be your own.
fantasy world, in a fantasy world where leadership is rainbows, flowers, and sunshine and butterflies, also the subjects are good people. They are rainbows, sunshine, butterflies, kila kitu. And kila kitu iko sawa. But being a leader, you are governing bad people, good people, and the people in between.
And a leader can handle that. You don't have to play politics to handle that.
And so, let me tell you,
Politics is not a character. It's not a character.
it's not, but it's the reality of what leadership is.
It's not a character. The politics, the what makes politics ni hiyo kuwa manipulative.
Okay, let me tell you for example.
Then say leaders should be manipulative, not politicians.
Acha nitakwambia for example, mimi, I was a manager in a restaurant. And I was like, I'll be a leader. I won't get involved in politics and stuff. Let me tell you that thing
That's not being a leader. Ukiwa leader lazima ukuwe involved.
in politics.
You have to be involved with the people.
In politics.
Hebu acha malize juu nataka kuona venye unaenda.
See, in politics,
Hebu enda tu kidogo.
Nataka kuona venye naenda. For me, I was more
Nienda wapi?
Ngoja tu kidogo nasikia.
of leadership. I was more of let's follow the policies, let's do everything right. Even if greater good inahitaji nifanye kitu mbaya, I won't do hiyo kitu mbaya. I'll be like, no, we have to follow the policy.
that's not being a leader.
And there's more to that.
It's not being a leader.
Acha amalize tumpatie do.
Listen, there's more to that. I was the manager, okay? There's more to that. But the main thing was, like, I was like, let's follow the right path. But then again, if I involved a little bit of politics, that thing wouldn't have swallowed me alive. Unaona? Because I would have known how to play my My games. Where do I apply leadership? Where do I apply politics? So that so as to protect the interest of where I was managing. Unaona? So that's why in this unfair world, I would want to live in a fair world with rainbows and butterflies, but in this unfair world, Nini
Butterfly ni more.
Ndio hizo zimeanza hapo.
zimetokea hata hizi amevaa. But in this unfair world, unfortunately, a good leader has to also be a politician.
So we kudeal na watu. We kudeal na watu, we kuwa na people skills ndio unaita kuwa politician.
Sasa
You having people skills.
People skills is different.
Wewe kujua kudeal na watu, kuwacheza hapa. Hiyo people skill ndio unaita politics.
See, that's kuwacheza, umesema kuwacheza.
Hiyo hiyo kuwa
Hiyo sio politics.
Hapo utaingilia hapo.
smart, hiyo kutumia tu akili.
Umesema kuwacheza.
Hawezi.
Hiyo kutumia tu akili ndio unaita politics.
Ah, ni politics.
That's okay.
Acha ni nini? Acha nigusie tu kidogo.
Hiyo ni value ya kuwa
For you, what
Dakika
leader.
is politics?
moja, dakika moja tu, dakika moja tu. As in,
Utaingilia.
Politics tu ni dirty.
Utaingilia wapi?
Melissa hajakuuliza swali poa, si ndio? Cause wewe umesema hizo vitu zote, mimi kwanza umebonga kizungu mob, mimi hata umenichanganya, lakini sawa. Lakini sasa mimi niko like, umesema ulitaka kukuwa leader na hukutaka kuwa involved na politics.
Na politics, yeah.
Na Melissa amesema tu vizuri, ukiwa leader lazima ukuwe na story na politics hapo, unaona ndo zi run smoothly.
Pole.
I think that's what I've said.
Amesema the opposite, unasema the opposite.
Mi nasema
Ukiwa na
kuwa leader si lazima useme ati a leader has to be a politician. Leadership, like skills za kuwa leader, kuna something enye tuna sisi akili yetu saizi, sababu sisi ni Wakenya, tunadhani hiyo ni politics. Politics ni dirty. Politics ni dirty na it doesn't have, unajua kuna venye unaweza kuwa tuseme manager, si ndio? Kuna mtu hapo unajua huyu ni babi, si ndio? Huyu hapendi kuwork, but unataka work na hutaki afinyilie huyu. Si lazima ucheze a dirty game. Si kuna venye utadeal nao, kuna venye huyu utampatianga kazi za maybe huyu ni sababu yani hapendi kufanya kazi za kuosha, atadeal na customers.
Utafanya nini?
Yeye ataenda aongeleshe. Lakini umwambie hautaongelesha a type of customers only. You will talk to all the customers. Then huyu ataoshanga vyombo. Then umwambie sasa wewe sababu hupendi kudo the hard work, then do that. Lakini pia kuongelesha customers si kazi ngumu.
So
That's not politics.
that's
That's just a leadership skill.
a very good leadership skill and it's good governorship, and I totally agree with
Acha nikusaidie kiasi. Sasa nimrudishie hii ball vizuri.
I totally agree with.
Sasa
Ngoja.
Ukata ball wewe.
Acha nimcounter kidogo. Now, hizo zote ni vitu nzuri, they are on book, on paper. Kuna vitu off the record. Kuna vitu off.
Hiyo already ni off the record sababu kila mtu anafaa kuwa akifanya kazi same.
Nah, that's just good governorship.
Hiyo already ni off. Wewe unaweza taka kuendanga place yenye ati mtu mmoja ati yeye hapendangi kufanya kazi.
Okay.
Si obviously kudeal nao ni off the book. Sababu mdosi akiwaandika kazi alisema utakuwa unaongelesha customers na unaosha vyombo.
Sawa. But me, what I'm talking about ni kuna vitu zingine off the record kama sijui kama naweza sema hivi.
Wewe sema.
Sema.
Hauko huko tena, ushatoka.
So this is what happened this is what used to happen. Kulikuwa na a certain kind of payment you used to make to your immediate boss ndio umaintain job yako.
Black tax.
Kind of black tax, let's call it a kind of a tax, which ni kitu obviously hizo do unatoa kwa sales. Unaona? So those are some of the things, the shady side a good leader has to adapt sometimes, unfortunately in this unfair world, ndio pia aweze kumaintain pali ana manage.
Na si nilisema hiyo kitu, si nilisema leader hawezi sema hawezi ua watu na yeye ni leader.
So you see now, now you see that
Sasa tunagombana nini? What are we arguing?
Nilikuwa nataka nimuulize aje, as in umesema ulikuwa good leader, si ndio? Uli last for how long kwa hiyo position ulikuwa?
It lasts for like a year and a half.
Sasa hivyo eh.
A year and a half.
Ungekuwa bad leader ungelast for how long?
Na nini ndio ilifanya utoke kwa hiyo position yako? Cause ulisema ulikuwa manager.
Sikuwa nimejialign na politics, the politics of what was happening. Unaona, hizo stories za kukulia, hizo stories za nini, sikuwa nimejialign hizo. I was a good leader.
You are not.
I was a good leader.
Sasa
First of all, you don't know.
huyo hakuwa good leader basi.
Wewe uko a good leader.
Why wasn't I
Juu ilikuwa one term. Yako ilikuwa one term.
Both sides. Wewe unafaa kujua.
See, now that's the politics now we are talking about.
Si lazima uite politics, by the way.
Ama, What are you going to call
Hiyo tu ni leadership skill. Hiyo ni discernment.
Leadership skill.
Kujua utabalance aje.
Play the backhand. That's not politics.
Obviously, it's not politics. It's just a leadership skill. You don't have to call it politics. Kuita politics ni kuweka kila kitu tu in one.
Na podcast ya politics.
Eh.
Juu sasa unajua Link aliplay vile anasema good leader. Na sioni kama alilast for long.
Huwezi kwanza unajiita good leader, you are not a good leader. Good leader jitangi good leader. Na kama ulilast for
Me, I know my track record. I know Subjects.
Alikuwa anataka kufanya the best. Ulikuwa unataka kufanya the best.
MCA.
Riruta.
And what they used to say about me.
Incoming. Track record.
So that's why I know I was a good leader.
Obviously, you're in a position of leadership, they will tell you that.
MCA wetu.
Obviously, they will tell Unadhani unaweza kuwa manager wangu nikuje nikwambie una boyingi. Wewe hata unakuwa fala. Obviously, sitakushow hivyo.
Obviously, utanishow, but kama if you don't have anything nice to say, you won't tell me anything.
I will. I'm kissing ass.
If you're kissing us, then that shows I'm a good leader because you want accolades from me.
No, I'm just trying to kiss. I'm just trying to move forward in my life. And
To finish kitu isha.
Mnamalizia aje? Hebu malizieni basi tuone.
Sasa najua.
Nimalize.
The floor is yours.
Tuongelee kitu yenye Nandi ataongea.
Eh.
Nandi.
Tumalizie basi hii podcast. Tumalizie hii podcast basi.
Wenyewe
Kwani imego for how long? Mlikuwa mmeanza mapema.
Hata ulikuja ukachange topic.
Sasa tumemaliza politics. Patane huko kwa bunge.
Na mtu asitaje politics, lakini ule MCA incoming wewe, Riruta.
Msee Riruta.
Vote for Lincoln. Red Carpet Road MCA.
Riruta what? Riruta.
Track record yake iko sawa.
Track record safi. Safi.
Amesema good leader.
Safi. Eh.
Na amesema
Lakini warasta wote ni wakora.
Nani alisema warasta? Rasta man is a peaceful man. Hata hiyo sio ni argument ingine, acha tusianze.
Rasta lazima kuwe mkora.
Hiyo acha tuiweke hapo next. Umesema ni gari ya Rasta?
Eh, Rasta.